Sijawahi kuzungumza kwenye hadhara. Leo nazungumza mara ya kwanza tena nikiwa na ndugu zangu wa Hai. Natanguliza shukrani za kipekee sana kwa viongozi wetu wa kiroho, viongozi wetu wa Kiislamu, viongozi wetu wa Kikristo ambao wamewiwa kushiriki na sisi siku ya leo, kwanza kuliombea tendo hili, lakini pili kuliombea taifa, na tatu kutuweka sote mikononi mwa Mungu ili kila jambo tunalolifanya basi likawe na mamlaka na kibali cha Mwenyezi Mungu. Karibuni sana viongozi, Mungu awabariki sana, na tafadhali msiwache. Nisingetamani kuongea mambo mengi sana kwa sababu tuko nyuma ya ratiba na natambua wengi wenu mmetoka katika maeneo mbalimbali ya jimbo letu. Kwa maana hiyo tutawajibika kurudi makwetu mara baada ya programu hii. Nilisita sana kukubali tena kuendelea kuwa mbunge wa Hai kwa sababu mbili kubwa. Ya kwanza, kadiri siku zinavyokwenda mbele na chama chetu kikazidi kuwa kikubwa, nafasi yangu ya kutumika jimboni inakuwa finyu sana. Na nikawaambia viongozi wangu wa wilaya, tafadhali tafuteni wagombea wengine ili jimbo la Hai liweze kupata mbunge wa chama chetu ambaye anaweza akatumika zaidi kuliko mimi ambaye ninawajibika kutumika katika majimbo 264 ya bara visiwani, nawajibika kutumika katika kata 3998 za Tanganyika, nawajibika kutumikia chama makao makuu, nawajibika kutumika kama kiongozi wa upinzani bungeni. Majukumu yangu yanakuwa mengi kweli kweli. Viongozi wangu mpaka dakika ya mwisho anaambia mwenyekiti, kila tunayemgusa anasema tunataka kata. Sasa mimi niliamini kwamba Hai wako watu wengi sana, tena wenye uwezo mkubwa wa kimaadili, wa busara, wa hekima. Tena niliamini na naamini bado kwamba wana uwezo mkubwa. Nikatamani nipuuzie msalaba huu ili nikaiandae nchi na nikaliandae taifa kwa mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Sasa rai yangu hii ya kuomba ubunge wa Hai uwe mwisho haikupokelewa kama nilivyotegemea na viongozi wangu. Mpaka dakika ya mwisho nikakataa mimi kuchukua fomu. Nikasema itakuwa kama vile mimi ni binafsi nataka sana kuwa mimi, na tayari bakuli yangu au kikombe changu kimejaa na majukumu mengi makubwa ya kisiasa. Kagera wananisubiri, Mtwara wananisubiri, Lindi wananisubiri, Pemba wananisubiri, Tanga, nchi nzima. Mtakumbuka.
Mwaka 2015 nilifanya kampeni jimboni Hai kwa siku 3 tu. Sikupenda mimi, ililazimika kuzunguka nchi nzima kutafuta wabunge, madiwani na kura za rais. Lakini ukiangalia kwa tafsiri ya haraka, ni Mbowe anatuchukulia sisi poa sana, kwamba kampeni ya miezi miwili inakuja siku 3. Si jambo la kupendeza, japo nilazimika kufanya hivyo. Lakini nashukuru maeneo mengi niliyokwenda waliniambia, Mbowe, sisi tumeshakuelewa. Tumeshakuelewa Mbowe, nenda. Tumeshakuelewa, nenda Mtwara. Hawajaelewa. Tumeshakuelewa, nenda Katavi, nenda Tabora, nenda Singida, nenda Rukwa. Siamini nchi hii kuna kiongozi wa upinzani ameizunguka nchi kuliko mimi. Kwa ndege, kwa helikopta, kwa magari, kwa pikipiki. Kwa hiyo mliniruhusu nikatumike kwingine na nikaenda kutumika, sikwenda picnic. Na kuliona siko Hai, sio kwamba nimetulia na watoto wangu. Tena familia yangu ndio kabisa hainioni. Sina Jumapili, sina Idi, sina Krismasi, sina Pasaka. Na kazi ya ujenzi wa chama kwenye nchi si mchezo. Na kipekee kipindi hiki chini ya utawala wa awamu ya tano, utawala ambao umejenga hofu katika taifa, furaha ya Watanzania imepotezwa. Wale tunaozungumza haki katika taifa tunakuwa ni adui ya watawala. Watu wengi wameshindwa kuhimili mikiki mikiki ya awamu ya tano. Vipo vyama vya siasa 24. 90% ya vyama vimesalimu amri. Cheo amesalimu amri, Mrema amesalimu amri, Mbatia amesalimu amri, Lipumba amesalimu amri, Slaa amesalimu amri, Lowassa Sumaye wamesalimu amri. Wako wapi wanaume na wanawake wachache walio tayari kufa wamesimama kuliko kuishi wamepiga magoti? Nikatafakari maumivu ambayo wananchi wa jimbo la Hai wanapitia. Nikatafakari mtu anayeitwa Sabaya na namna anavyoweza kuigeuza furaha ya wananchi wote wa Hai, Waislamu, Wakristo, wazee wetu, mama zetu. Yeye akawa kidume cha kufikiri ana uwezo wa kuoa wanaume wote wa Hai. Nikasema nikiacha kurudi Hai, Sabaya anaweza kufikiri nimemkimbia. Nikasema huyu dogo huyu anatakiwa tumfundishe Kwamba Hai tunajitambua, wala hatuhitaji mtoto wa miaka 32, 33 kuja kutufundisha utamaduni wa namna ya kuishi na maendeleo yetu. Nikasema huyu dogo huyu nimemwachia mkoa sana kwa miaka 5. Hajui mziki wa mkoa. People, hajui nini? Sasa miaka 5 kwa kutumia vijana wahuni, na hili nalisema wazi na nimemwambia rais, nimemwambia rais, nimemwambia waziri mkuu, nimeliambia bunge, mmeidharau wilaya Hai vya kutosha kutuletea muhuni kuwa mkuu wa wilaya. Sasa nawaambia Sabaya, nimerudi. Leo tukitambua tuna mkutano mkuu, viongozi wetu wameweka bendera za chama barabarani maeneo mbalimbali kuashiria kwamba leo tuna mkutano mkuu wa jimbo. Mkuu wa wilaya huyu anaagiza polisi na TANESCO wakang'oe bendera zetu. Wameng'oa zote mchana huu asubuhi. Tulieni, tulieni. Because kwa lugha ya Kiingereza hiyo wanaita ultimate provocation, yaani ni uchokozi uliopitiliza. Wanatupima resolve yetu ama uwezo wetu, hawatupimi Hai, wanatupima nchi nzima. Uchaguzi huu tunakwenda bila tume huru. Nilisema Dar es Salaam Mlimani City kwenye mkutano mkuu wa chama, narudia leo kwenye mkutano mkuu wa jimbo. Mimi nasema mchana kweupe, kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia wahuni wahuni kama kina DC Sabaya wanaweza kufikiri sisi ni wajinga, hii nchi, na narudia, hii nchi itawaka moto mwaka huu. Tumevumilia vya kutosha, tumeona namna utawala wa sheria unavyodharauliwa. Viongozi tunashambuliwa, tunavunjwa miguu, tunaambiwa sisi ni walevi, wengine wanapigwa risasi, wengine wameshaiona mauti tayari. Miaka 5 tumekaa kimya, wakafanya biashara ya kununua wabunge, biashara ya kununua madiwani, wamekataa kuunda tume huru. Ukiangalia vyombo vyote vya habari leo vinatangaza CCM asubuhi mpaka asubuhi, lakini tunawaambia na nimemwambia Magufuli, huwezi kuiua Chadema, utaua wapinzani wengine wote, Ilikuwa Chadema, kwa sababu sisi tunaishi kwa mpango wa Mungu. Na kauli ya Mungu, Walatini wanasema vox populi vox Dei, kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Walijaribu sana kumzima Mbowe hai, nikakaa kimya, nikasema badala ya kupiga magoti mimi nitakijenga chama. Uchaguzi mkuu uliopita walipambana na Chadema kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Mara, Mbeya, Iringa.